Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, ni matumaini yangu huu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kunako Spoti Leo, taarifa inahusiana na Mukoko Tonombe, nina deni la ubingwa Yanga Sport Club. Kiungo mkabaji wa Yanga raia wa DRC Congo Mukoko Tonombe ameweza kufichua kuwa amekuwa akipambana kwa kuhakikisha Yanga inapata ushindi katika kila mchezo kwa kuwa ana deni la kuipa ubingwa timu hiyo kutokana na sapoti kubwa wanayopewa na mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans, wenyewe wakipenda kuita timu ya wananchi. Mukoko aliweza kujiunga na Yanga akitokea AS Vita ya DRC Congo. Amefanikiwa kufunga bao moja kati ya mabao 29 yaliyofungwa na vinarao wakiwa na pointi 45, ambapo kwa siku ya jana waliweza kucheza na klabu ya Mbeya City na klabu ya Young Africans waliweza kugawana pointi moja moja na klabu hiyo ya Mbeya City, ambapo Mbeya City walikuwa nyumbani, walikuwa wanaikaribisha Yanga na tuliweza kushuhudia sare nyingine kunako klabu hiyo ya Young Africans, ambapo ndani ya michezo 19 waliocheza Yanga wameweza kushinda michezo 13 na kuweza kuambulia sare michezo 6. Na nyota huyo akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini aliweza kufunguka na kusema kwamba jambo kubwa ni kwamba bado tupo juu, tunaongoza ligi, hivyo tunachokiangalia kwa sasa ni kuendelea kubaki pale kwa kujitolea katika kila mchezo ili tuweze kuendelea kupata matokeo mazuri, kwa sababu malengo ni kuchukua ubingwa. Unajua, nipo hapa kwa ajili ya mashabiki, sasa lazima nijitoe kwa kusaidia timu kupata matokeo na kuona inapata ushindi, maana kwangu naona hili ni deni ambalo natakiwa kulilipa kwa kuhakikisha timu inachukua ubingwa ili mashabiki wanaotupa sapoti wapate furaha kama ilivyokuwa kwenye Kombe la Mapinduzi. Alimaliza kwa kusema hivyo kiungo huyo wa klabu ya Young Africans akieleza kwamba kiu yao kwa sasa ni ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara ili kuweza kurudisha fadhila kwa mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans, ambapo Yanga hadi hivi sasa wana pambana kuhakikisha wanachukua taji la ligi kuu ya Tanzania bara, taji ambalo linashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na mchezo unaofuata wa Yanga watakuwa pale jijini Dar kuweza kuwakaribisha klabu ya Kagera Sugar, ukiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania bara mara baada ya jana kuweza kugawana pointi 1-1 na klabu ya Mbeya City, ambapo raundi 1 na raundi ya pili tumeweza kushuhudia Yanga wakiweza kukusanya jumla ya pointi 4 na kuweza kupoteza pointi 2 katika michezo yote miwili waliweza kukutana na klabu ya Mbeya City kwa msimu mpya kabisa wa 2020 2021. Nikumbushe tu goli la Yanga liweza kupachikwa kimiani na Deus Kaseke, ambapo anafanya kuweza kufikisha idadi ya mabao 5 akiwa ni kinara ufungaji katika klabu hiyo ya Young Africans. Yeye ndo anaongoza na akiwa kama mzawa anayeongoza ndani ya timu hiyo akiwa na mabao hayo 5, akifuatiliwa na mshambuliaji wa timu hiyo, hapa anamzungumzia Michael Sarpong ambapo ana mabao 4. Yuko Yacouba Songne pia naye ana mabao 4 na pasi 4 za mabao, huku Lamine Moro naoza au beki wakati wa klabu hiyo ya Young Africans pia kwa upande wake yeye pia ameweza kufunga mabao 4 na kuweza kutoa pasi moja ya bao ndani ya kikosi hicho cha Yanga Sport Club. Sasa Yanga kwa matokeo ambayo waliweza kupata jana ya pointi 1 wanasalia nafasi ya kwanza wakiwa wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 45 ndani ya michezo 19 na kuwa na mabao 30 hadi hivi sasa, wakati Simba Sport Club wanasimama nafasi ya pili wakiwa wameweza kucheza michezo 17, tofauti na Yanga ambapo Yanga wameweza kuiacha Simba kwa michezo miwili na Simba wao wana pointi 39 wakiwa na mabao 41, wakati Azam FC wakiwa wanasalia nafasi ya tatu. Michezo waliweza kucheza ni michezo 19 na kibindoni Wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 33 hadi sasa, wakati Biashara United wakiwa wanasogea sogea maeneo ya tatu bora wakiwa wamecheza michezo 19, kibindoni wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 32. Ruvu Shooting nafasi ya tano pointi 28 wakiwa wameweza kucheza jumla ya michezo 19, wakati KMC wanasimama nafasi ya sita wakiwa wamecheza michezo 19, kibindoni wana pointi 25 sawia na klabu ya Tanzania Prisons ambao wanasimama nafasi ya saba michezo 19 pointi hizo hizo 25, tofauti yao ikiwa ni upande wa mabao ambapo Tanzania Prisons wana mabao 13 huku klabu ya KMC kwa upande wao wana mabao 20 na Polisi Tanzania wao wanashika nafasi ya nane wakiwa na pointi 23 wakiwa wameweza kucheza michezo 18, huku Kagera Sugar wakisimama nafasi ya tisa michezo 19 pointi zao 23 sawia na klabu ya Coastal Union wanasimama nafasi ya 10 michezo 19 pointi 23, wakati Dodoma Jiji hao wako nafasi ya 11 pointi 22 michezo 18 wakifuatiwa na ukaribu na klabu ya Mtibwa Sugar ambapo pia wanasimama nafasi ya 12 michezo 18 pointi ni hizo hizo 22, ambapo Dodoma Jiji wana mabao 13 wakati Mtibwa Sugar wao wana mabao 8. Namungo nafasi ya 13 michezo 16 wakiwa na jumla ya pointi 21, wakati JKT Tanzania wanasimama nafasi ya 14 michezo 18 pointi 20 sawia na klabu ya Gwambina FC ambapo wameweza kucheza michezo 18 kila mmoja na kila mmoja ana pointi 20. Tofauti ni upande wa mabao ambapo timu ya JKT Tanzania wana mabao 18 wakati Gwambina FC wana mabao 15. EFFC nafasi yao ni ya 16, pointi walizonazo ni pointi 16 na michezo walioweza kucheza ni michezo 19, wakati Mbeya City pointi moja jana imeweza kuwapandisha hadi nafasi ya 17 michezo 19 pointi 15, huku Mwadui FC wakiwa na wanashika nafasi ya mwisho nafasi ya 18, michezo zao walizoweza kucheza ni michezo 19 na kibindoni wameshajizolea jumla ya pointi 15 hadi hivi sasa. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Kumbuka unaweza kulike story zetu, kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia hii ndo sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyuga tofauti tofauti za viwanja. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia.